Rais wa Russia Vladimir Putin ameuambia mkutano wa BRICS kwamba Asia, Afrika, Amerika Kusini zinastahili kuwa na mchango katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wamarekani wanaoishi Kenya wanajihusisha kwa kiasi kikubwa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba mwaka huu. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami tukiungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukuhabarisha zaidi. Kaa tayari kwa nusu saa nzima matangazo ya leo. Naanza na taarifa kwamba Rais wa Russia Vladimir Putin ameuambia mkutano wa BRICS katika mji wa Kazan leo kwamba Asia, Afrika, Amerika Kusini zinastahili kuwa na mchango mkubwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. BRICS ni wazo lililofikiwa na Goldman Sachs miongo miwili iliyopita kuelezea ukuaji wa uchumi wa China na masoko mengine makubwa yanayoibuka. Hivi sasa ni kundi ambalo linachukua asilimia 45 ya watu duniani na asilimia 35 ya uchumi wa dunia.
Реалиям 21 века. Расширение представленности
Wakati huo huo, tunaona ni muhimu kwa utendaji mzuri zaidi wa Umoja wa Mataifa kurekebisha muundo wake na hali halisi ya karne ya 21, kupanua uwakilishi wa nchi za Asia, Afrika na Amerika Kusini katika Baraza la Usalama na mashirika mengine muhimu ya Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na wale ambao viongozi wao wako katika ukumbi huu.
Азии, дальнейшее эффективное функционирование ООН считаем адаптацию ее к реалиям 21 века. Расширение представленности Совета Безопасности и других ключевых органов стран Азии, Африки и Латинской Америки, в том числе тех, чьи лидеры находятся в этом зале. Первое при этом.
Uturuki imefanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya kundi la wanamgambo la PKK nchini Syria na Iraki usiku kucha na kulenga maeneo 47 ikijibu shambulizi la bunduki lililoua watu watano mjini Ankara. Waziri wa Ulinzi Yasar Guler alisema Alhamisi. Washambuliaji wawili walifanya shambulio la bunduki na vilipuzi kwenye makao makuu ya kiwanda cha ndege cha Uturuki TUSAS katika mji mkuu wa Uturuki Jumatano mchana. Watu 22 pia walijeruhiwa katika tukio hilo. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulizi hilo ambapo wanamgambo wote waliuawa. Waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya alisema mshambuliaji wa kiume alithibitishwa kuwa mwanachama wa PKK wakati mwanamke bado hajatambuliwa. Mara kwa mara Uturuki inalenga PKK huko Iraq na Syria kwa ndege za kijeshi na zisizokuwa na rubani, na TUSAS ni kiwanda kikubwa cha ndege zisizokuwa na rubani, helikopta, zana za mafunzo na kutengeneza ndege ya kwanza ya kivita ya asili nchini humo, Kaan. Mtazamaji, wakati uchaguzi mkuu wa Marekani unakaribia kufanyika mwezi Novemba, kampeni nazo zinazidi kupamba moto. Raia wa Marekani wanaoishi Kenya wanafuatilia kwa karibu uchaguzi huu. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anatuarifu katika habari hii inayosimuliwa zaidi na Kenneth Bwire hapa studio.
Marekani Robin Emerson anaishi Kilimani, kilomita 5 magharibi mwa Nairobi. Licha ya kuwa maelfu ya kilomita kutoka Marekani, Emerson anafuatilia kwa karibu sana siasa nchini Marekani. Ni mwenyekiti wa kundi la wanachama wa Demokrat wanaoishi nje ya Marekani. Emerson anasema kwamba bila kujali wanapoishi kote duniani, ni muhimu kwa raia wa Marekani kushiriki katika uchaguzi wa nchi yao.
It's important and it's significant for us to continue to hold the tenets, the founding tenet of democracy and allowing every person to exercise their right.
Ni muhimu sana kwetu kutilia maanani kanuni za demokrasia kwa kuruhusu kila mtu kutekeleza haki hiyo. Kwa hivyo hata kama sisi ni raia wa Marekani wanaoishi nje ya nchi, bado tuna fursa ya kujieleza kuhusu namna tunataka nchi yetu kuongozwa.
And so even though U.S. citizens live abroad around the world, we still have the opportunity to express ourselves of the direction that we want our country to go.
Marekani ni mojawapo ya nchi mbili duniani zinazowatoza ushuru raia wake.